Hello everyone, my name is Bernard Muhia from Pregnant and Mom. Welcome to Pregnancy Chronicles episode 6. This is where we share your journey through pregnancy, labor, delivery and baby care. Leo niko na Grace Boss, Grace Mumo. Karibu kwa show.
Thank you very much, Bernard.
Yeah. So this show is proudly sponsored by Pregnant and Mom Baby Shop, where we sell and deliver baby items. Tawaonyesha vitu kadhaa as we go along. Now, our mission as Pregnant and Mom is to educate, empower, and equip moms with the knowledge, skills, and resources to build better families. So I'd like to talk to Grace, Grace Boss, aka Mama.
Mama Gift.
Mama Gift.
Yes.
Ah, karibu sana. So, nataka tuangalie journey yako. When did you know you were pregnant?
I knew I'm pregnant when it was 2 weeks. Yes.
Ulijuaje?
I had stomach aches, very severe stomach aches. Then pia nikaangalia kalenda inaniambia 2 days late. So nikaamua kupima. And vile unapimanga kwa hiyo strip, the second line was very faint. So at first I didn't see it. So after I came to check it again, ndio nitupe, ndio nikaona there's another faint line. That's how I knew I'm pregnant.
Ulikuwa karibu kuitupa kudismiss your story.
Yes, I was supposed to throw it away.
Eh.
But up to date, I've kept it since 2019. Nimeiweka.
Oh, hiyo kit.
Yeah, hiyo kit nimeiweka.
Ah, ikukumbushage.
Yeah.
Wait, hizo lights huwa hazidisappear?
No. Huwa ziko tu hapo.
Haziko permanent?
Inatumia the method of chromatography wenye walikuwa wanasoma chemistry.
Eh. Mi sikusoma, hebu tueleze kidogo tu.
So chromatography, the farthest that the substance goes, it means it's more soluble. So ulikuwa unaambiwa which is soluble and which is insoluble. So kama inaenda the farthest strip, inamaanisha it's not contaminated. So kama iko contaminated, inachora two strips na haiendi mbali. That's why we have the first line. So the first line confirms the pregnancy. Yes.
Tupause kidogo kwanza. Welcome back. Tulikuwa tuna do chemistry lesson. So tuendelee kutoka hapo. So umejua uko pregnant.
After pregnant, yeah. Yes.
Umesema kuna hizo pains ulikuwa nazo, zilikuwaje?
They were very severe, very severe cramps, eh? So mi nilikuwa nafikiria ni cramps, but ilikuwa tu ile premature labor because I started bleeding. So pregnancy ilikuwa na threaten kutoka. So I was spotting.
Hiyo ni at 2 weeks.
Yes, at 2 weeks. So I could not do anything like mop the house while I'm bending. Nilikuwa naambiwa any job that you're doing, don't bend. Yeah, so kama ni vitu zako fanya tu kama umesimama, don't do laundry. The only thing naweza fanya ni kupika tu kaa nimesimama.
Hata kulala ilikuwa shida.
Kulala ilikuwa shida, so I used to sleep when I'm kneeling down, eh, so that naweza finya hiyo uterus ndio nisisikie uchungu.
Ka umekneel,
Yeah, I used to kneel like ile unaomba umelala kama umekneel, umeinama chini.
Sasa umekneel kwa floor ama kwa juu ya bed?
Kwa bed definitely, juu sasa kwa floor utachoka na ni baridi. Eh.
Hiyo sasa utapata usingizi kweli?
So, nilikuwa nakuja kulala hapo 3 4 5 6, alarm imelia, you're supposed to go to, ushachoka, unaenda job umechoka.
Saa yenye ushachoka mwili.
Then pia unasikia mwili iko itchy, unajikuna, so kumbe mwili inaendelea kuexpand.
Ah, so hiyo time ndio ilikuwa ina threaten sasa ni kutoka.
Yeah, I bled mpaka ikafika 3 months. I was spotting. Especially when I do some nikijifanyafanya kufua, kupika, kuosha, I used to spot. So nikaona tu let me just stop it.
Daktari walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wananiambia I try and be on bed rest, but sasa nikawambia employer yangu hawezi kubali niko on bed rest for 3 months. So wakanipatia bed rest ya 3 4 days a week. So the maximum nishaienda ni 7 days, eh? Yes.
So 3-4 days uko home, alafu unarudi job.
Narudi job. Unaenda unapata watu walishaenda mbele, unarudi nyuma, unasomewa, alafu job yenye nafanya iko na a lot of pressure because it's sales, so it was not easy.
Na hiyo bed rest ilienda mpaka 6 months?
Yeah, I was on bed rest mpaka pregnancy ikakuwa still, yani mtoi akakuwa saa mtoi unasikia ana move, eh? 6 months. Sasa hapo at least ndio nilianza kukaa like nilianza kufeel the body is normal, imeshazoea the changes, hiyo kufura, hiyo kunona, you're feeling like scratching yourself all over. Yes.
Sa hiyo 6 months sa ndio mtu anaanza kukick. Sa hiyo ndio nini hiyo
Mtoi anaanza kukick, naanza kufeel kick zake sasa. Nasikia ana swim, ana rotate, anafanya tu vitu twake tu huko ndani. Eh.
Ah. So we are speaking to Grace Boss, Grace Mumo, aka Mama Mama Gift.
Gift, Mama Gift. Yes.
Gift ako how old?
Gift ako 1 year 5 months.
Na ni kaboy Gift.
Yes, he's a boy.
Nimezoea Gift wengine today.
Ni madem. Hapana, huo wangu ni Gift na ni boy, atakuwa hivyo hivyo.
But Gift ni ya kwanza, hii pili ni?
Liberty. Yes.
Hiyo jina uliitoa wapi?
Nilitoa kwa my mentor, he's known as Pastor Liberty, mwenye ana run church ya Mark Kariuki, Nakuru. So I just decided to name him after Liberty. Liberty means walking in freedom. So like hizo battles za life, I wanted him to walk in freedom. Asi hustle venye wengine tuna hustle from scratch. Na tu mabaraka zika mingi tu hivyo. By the time he's 21, akuwa asha make his 1.5 M. Yes. Akuwa tu sonko kiflani.
So we are speaking to Grace Boss. This is Pregnancy Chronicles episode 6, proudly sponsored by Pregnant and Mom Baby Shop. Nataka niwaonyeshe vitu moja mbili. Kwanza leo vile kuna baridi.
Tuna do the shows.
Hatuanze na rompers. So nachiki the rompers, vitu warm warm, kuna colors tofauti tofauti. Hii ya 1300 ukikuja hatuwezi kosana bei. Hata I'll post my phone number there, just give me a call ama nitumie WhatsApp, I'll be able to respond. So hii ni blue ya kaboy, Gift anaweza vaa hii. Kuna colors zingine, kuna yellow ndio hiyo hapo. Kuna hiyo ya hii ni fresh ama ni black and white?
Hii ni polka dots.
Polka dots ni tule tudots ama?
Sasa hii inaenda kukaa cheetah.
Cheetah.
Cheetah prints.
Cheetah print. Ah, yes. Animal print.
Cheetah prints. Yeah, animal print.
So kuna hizo vitu kadhaa kadhaa unaweza pata hapa. So Grace, nataka tuendelee. So heartburn ilikushika mahali at any point?
Yeah, it was not easy. Lazima mimba ikisha kuwa kubwa, especially when you have the C bump, it means the baby ameshageuka. Aligeuka at 25 weeks. Don't know how many those months are, but 25 weeks ndio mtoto aliturn. So the kichwa ika face down. So akachora hiyo C. Inaitwa cephalic. So the baby geuka sasa.
Oh, so hiyo time amepinduka.
So hiyo time unapata the pregnancy is big, hakuna space mingi ya kucheza because the baby is fully grown. So you experience a lot of heartburns. Ukikula vitu yote yenye iko na sukuma, maragwe, acidic foods, sorry. Unapata most of the times during the night after you have eaten, unapata hiyo heartburn. So unaambiwa eat early before you go to bed, like maybe at 7, go to bed at 9 after digestion isha take place. But sasa ile ukikula tumeenda kulala, you won't sleep. Ai, mtu asikudanganya.
Itakuwa inakuausha.
Ai.
Sasa ulikuwa unafanya nini?
For me, after I eat, I used to eat raw carrots, and then I bought a very big pillow that is full of the wool. So I used to, nikifeel hiyo heartburn inapanda, I used to wake up and sleep on the pillow, napata I'm a bit raised. So ikikuja inafika koko, it goes back. So nikisikia imetulia, natoa pillow naendelea kulala. But sasa hakuna usingizi hapo, you'll be counting stars. Unasikia tu Muislamu ameimba, mabirds, madush za kuimba hapo 5:40, 6 zimeanza.
Ameamsha watu.
I don't know zinajuanga aje time. Ukisikia tu dush unajua ni 6.
Kumekucha.
Kumekucha and you have to shower and go back to work. It was not easy.
So wewe uliwork mpaka mwisho?
Niliwork. Nikaenda Friday, Saturday, and I delivered on Sunday. Yes.
So labor ilikushikaje?
Labor ilinishika at around 7 on 4th because I delivered on the 5th of January. Ilinishika around 8 p.m. Nikipika, nikasikia some sharp pains on my back. So nikakuwa frightened, nikapika, nikafunika food na nikaenda kulala. So I came and ate, nikasikia tu eat, eat as much as you can. So I ate 2 plates, ile njaa, I ate 2 plates.
Ile njaa.
So labor ilianza, ile vigorous ilianza 3 a.m. on the 5th of January 2020.
Nini ulikuwa umepika ulikula hivyo?
Pilau, of course. Pilau, pilau.
Kaangusha ukabomoa sahani mbili.
Sasa si niliona majamani nimepigia mandume mbili hapo, zimekula, zimeshiba. And then hata mi nasikia like I need strength. So ni kama nilisikia tu Holy Spirit anazungumzia like just eat. So I ate. Nilifollow tu orders vile nilisikia tu my inner man. Nilifollow rules na nikakula nikaenda kulala. So 3 ngoma ikaanza. Nikaenda to the washroom na nikaenda to sitting room.
Nikaanza kuambia Mungu, wewe ndio ulinipea mtoi na sitaki kufanywa CS, nataka kuzaa normal.
Yeah.
So nisaidie. Yes, nisaidie. So nikakuwa tu naomba from hiyo 3. So my husband alikuja kurealize at 7 siko kwa bed. Akanipata sitting room nikiwa tu nime kneel down. The labor is too intense, so singe manage. So tukahang around, akanipikia breakfast, ikanishinda. So nilikuwa na hang around ati ndio time iende, ndio nikifika hosi nisi take time, iko tu ni pop come home.
Yeah.
Ah, tukaenda hosi hiyo 7 a.m., nikapata I'm only 2 centimeters. So I was like, the journey is still long.
Yeah.
Enda utembe tembe hapo nje.
Ndio inaanza sasa.
The pain will come. It's not that there. Enda utembee hapo nje. Ukisikia imewaka urudi.
Rudi.
Ai, nikatembea tembea huko nje, it's too sunny.
Eh. Mhm.
Ah, nikaenda tu kaa kwa bed.
Mm.
Ningoje kenye kitakuja.
Mhm.
So disco ikaendelea mpaka at around 3 when my good friend nurse alikuja akani induce.
Mhm.
So the contraction was after every second. So sikuwa hata napumzika.
Mhm.
It was really painful. Hiyo uchungu haina rafiki.
Yeah.
So she induced me.
Eh.
That was around 3.
Mhm.
So I delivered at 5:29 p.m.
Mm.
Yes. From 3 a.m. to the following day 5 jioni. Yes.
Ilikuwa normal, yes?
I delivered in normal.
Mhm.
Normal, yes. Na sikushonwa, sikuraruka. Niling'ang'ana.
Oh. Ulikuwa umesema walikuwa wanatayarisha kupeleka CS?
Walikuwa wanatayarisha kunikata, like kuniongezea njia ya kutoa mtoi sasa.
Oh. Aha.
Yeah, so previously I talked to my aunt. She's a bit old.
Mhm.
Actually the age of my mom. Akaniambia, don't scream because the way you're screaming, you won't have energy to push the baby.
Mhm.
So ukisikia hiyo pain imekuja, just breathe.
Mhm.
Don't scream.
Yeah.
Then hold your breath and push the baby once there is pressure. If there is no pressure, don't push.
Ehe.
Usilazimishe.
Ah.
So vile nikangojea the nurses wananiambia push push, mtoto ana bounce tu.
Mhm.
So wakitayarisha hizo maneedle za hizo za wakisterilize gloves, wakitengeneza hizo needle, hiyo needle ya kukunam, ndio nilipush mtoi akatoka, akakuwa amenyongwa na cord.
Mm. Mm. Mhm.
Wakaniambia I stop pushing because I'll kill the baby. So wakakata immediately and then wakatoa mtoi.
Mm.
Placenta pia ikafuata, haikutake time.
Ah.
Waliambia tu just relax, nika relax, ikatoka. Yeah.
But before that huku umerelax, ulikuwa na drama kwa ward, labor ward.
Of course, of course. Sasa si unajua labor, you're half mad, so unaruka.
Eh. Eh. Mhm.
Na time nilianguka, nikalalia mtoto na tumbo, nikajiumiza mkono na mguu.
Mhm. Mhm.
It was too hot, so I had to go under the bed. At least hapo ndio naona kuna baridi kidogo.
Ehe.
Then people are having cotton wools all over me. I don't have cotton wool. So there's nothing that came out. Actually, the nurse ruptured my amniotic fluid for me. And it was painful also.
Ah. Uh.
Ilibidi ameniambia ni push aione ndio arupture.
Ah.
So until she ruptured ndio ikamwagika, but haikumwagika before.
Mm.
There was no bleeding.
Ehe.
So I bled after.
Mm.
Then hiyo injection ya kustop bleeding pia. Yes.
Before labor ishike, before mwende hosi, hubby alifanya
Hey, alikuja amevaa rinda. Alichanganyikiwa akavaa my night dress.
Eh.
Akakuja akaniambia, we uko sure ama ni ile mchezo yako tu ya kawaida? 'Cause we had gone to the hospital like 2-3 times because of false labor.
Eh.
So vile aliona venye nagonga ukuta akaona hii inaweza kuwa real, wacha tu tuende. So unajua ameshtuka. He has no one to turn to.
Mm. Eh.
He has no parents.
Eh.
Yeah.
Uh-huh.
Tulienda tu hivyo tukiwa wawili.
Eh.
And we made it.
Eh. Sasa wewe ndio ulinotice kenye amevaa.
Nilimwambia we si uoge uchange, hizi ni nini umevaa?
Mm.
Akaniambia, ah, sasa sikuoni, ulikuwa unataka nifanye nini? Si ningevaa tu nguo yenye naweza toka nayo nje.
Eh.
Yeah.
So sa yeye hata hakuwa ameiona.
Hakuwa amenotice because ilikuwa inakaa one of his shirts, eh?
Eh.
So hakuwa amenotice.
Ah. Ile kuchanganyikiwa tu ameshika tu hiyo.
Ni ile kuchanganyikiwa tu, alishika yenye iko karibu akavaa hiyo.
Eh.
Yeah.
Kuna foods ulikuwa umeniambia zinasaidia time ya pregnancy ukiwa
Oh, time ya delivery. So kuna okra, which is mabenda, we have nderema, then we have mrenda.
Mhm.
So it increases the mucous membranes. Time ya kupush mtoto, you don't get a hard time. Mtoto hakwami. Unaweza pata mtu anasukuma mtoto 5 hours, 3 hours, mtoto anachoka. So for me it was just 2 minutes and I was done.
So nikakuwa nashangaa, mbona watu wakikuja huku wana scream na mimi hata sikuona kitu ngumu hapo, uchungu tu ndo ilinilemea. But hiyo part ya kusukuma mtoto, nilishika tu kitanda na ati ulikuwa unaambiwa shika mguu, nikamwambia mimi nilishika tu bed huku nyuma na nika gain, nika gather all my strength from the toes with all your might, sukume tu mtoto.
Ilikuwa easy. Alikuwa kgs ngapi?
Alikuwa 2.8.
Ah. Kaboy, si ndio?
Yeah, he was a boy.
Ah. So amezaliwa, cord ilikuwa imemwrap round, ikakatwa, ako sawa.
Ako sawa, ameangaliwa.
Sa hiyo siku ya kwanza maziwa?
Nothing. Ilikuwa tu ile tu kidogo yenye inatoka colostrum, ile tu kidogo tu. Kifinya hivi, daktari akifinya, there is something, but si maziwa yet, it's clear. It's the clear colostrum, eh? So unakuwa daktari analazimisha maziwa ishuke. So anakwambia either upe mtoto, na yeye nilikuwa nikimpea analala.
Oh. Anyonyi?
Anyonyi, ukimweka tu kwa titi hivi analala. So unaambiwa remove his socks, mchune chune miguu. Ai.
Oh, akwe alert.
Akwe alert. So yeye akisikia tu kwa mkono zangu, akisikia tu harufu yangu, ameenda. Lakini nikimweka chini, nduru.
Duru.
So nataka ushinde tu umembeba, alale.
Oh, but anyonyi.
But anyonyi. So na ananyonya vidole. That means he's hungry.
Ah, ah.
So like 4-5 hours after delivery kumwangalia ameshaenda choo, meconium. So that means tumbo iko empty.
Ah.
So nikashanga, nikaambia huyu jamaa tumbo yake ni kubwa, ujue vile utadeal na yeye. So the second day sikukuwa released juu ya maziwa, and pia my pressure was so low, so I was told to take a lot of fluids, maji, which sikuwa na appetite. I had to get drugs to give me appetite.
Yeah. So eventually maziwa ikakam.
Eventually after 2 weeks ndio maziwa ilikuja, ile like naona milk supply iko sawa. So after delivery my left breast ilikuwa na shida cause ilikuwa na lumps, juu sikuwa napea mtoto, juu the nipples were very cracked. So I was feeling a lot of pain. So nikakuwa na pump. Then nampea tu, na warm kwa maji nampea, anaipenda. So ilifika point like a week, I think after 4 days, nikaona jamaa tusaidiane na ashibi. So I think after every day milk ilikuwa ina increase na an ml. So if you're giving 10, tomorrow anataka 11, 12 hivo.
11.
So nika outgo of supply.
Ah. Yeah.
So I had to buy Nan. So vile alikunywa Nan, mi nikifikiria atakunywa 60 ml, jamaa aligonga 120. Mpaka yote.
Yote. Ehe.
Na akaniangalia akabelch.
Ile kuna ingine.
Hey, akaniangalia, hey, mam bwana, umeifanya vizuri lakini I wish there was more. So singekoroga moja, unajua angekunywa less. Then pia sikuwa conversant na Nan juu nilikuwa najaribu kusoma vile nakoroga, sijui 30 ml, one scoop, hivyo. Then pia Nan is too expensive, huwezi sustain.
Yeah.
Yes.
Alafu at 3 months story ya Nan akasema.
Akaanza kukataa.
Ehe.
Akaanza sasa amejua difference ya maziwa ya mama na Nan. So that's how we went for Cow and Gate, the new restart sasa. Juu iko almost similar taste. Najua huwezi pea mtoto kitu hujaonja.
Yeah.
So nikaanza kuona, so namchanganya, like nikieka hiyo maziwa ya New Restart nammixia na breast milk, eh? So that anakuwa confused.
Ah.
Ananyonya tu lakini anakuangalia hapa kuna kitu umeweka hapa.
Kuna unanichezea kabaya.
But anaendelea tu juu anasikia njaa.
Ah.
So that's when also I went to back to work. So milk supply ikashuka. So I used to do the pumping once at around 12. So I work. Sasa ikifika nasikia zimekuwa loaded. Naenda namtolea, I pay an boda boda guy, anampelekea kwa nyumba.
Ah. Colic.
Ai, 2 weeks. Colic, actually alianza colic at 2 weeks. So he used to cry from about 10 to 3. So tukamtafutia dawa, Infacol, Bonisan, Gripe Water. We even went to an extent of giving alcohol Guinness. Tukampatia miti shamba za Wamasai, nothing worked.
Sasa Guinness ulimpimiaje?
Tulimpatia ka spoon.
Eh.
So vile niliona juu kula na spoon ile kwa mdomo, nikampatia na mdomo.
Eh.
Eh.
Oh. Ili relieve ama?
Ah, nothing worked. Hata tulitupa hiyo ingine because nobody takes alcohol. Eh, tulimwaga yote.
Ulitoa wapi hiyo idea?
Sasa nilikumbuka nikiwa mtoi kuna auntie yangu alikuwa akijifungua, she's the one who gets the colic, not the baby. So they used to give her like 2 sips of Guinness alafu inaisha.
Ah.
So So nikasikia, ah, kumbe kitu inaweza work. Nikaenda nikambuyia.
Kajaribu.
Nikajaribu, nothing. So mtu akiniambia ati sijui Infacol ina work, Infacol is the most expensive, but there is nothing. Niliambiwa tu colic itaisha yenyewe, there is nothing you can do. But sasa niliona mtoi mwenye amezaliwa na 40 weeks hapatagwi na colic. The digestive system is fully developed. Yes. Mtoto mwenye amezaliwa na 40 weeks and below, 90% wao wanapata colic.
Colic.
Wangu nilimzaa na 38 weeks and 9 5 days, sorry, 38 weeks and 5 days.
So umejifungua, mtoi yako sawa. Hiyo period ya after delivery ilikuwa aje, mtoi kumlea?
It was not easy. Nilishikwa na baby blues, crying all the time. Baby akilia pia unalia, unajaribu kumpa nyonyo, hataki, anajirusharusha, analia. So unashangaa, what do I do with this tiny thing? Oh, I went into depression, but at least I na heal. Na heal, I'm an ambassador.
Kiaje? Ambassador?
As in, you can just talk to someone who's going through the same because you've been there. It might be similar 'cause postmortem depression ni hiyo tu mtu yeye anakufrustrate, alafu unaanza kudevelop a certain hate, eh? That's why I was telling you, you need someone to help you. At least mubadilishane mkono, juu ukishinda kwa mkono zako unajua hujazoea. And then pia it is funny, mtu mwenye hajazaa na ana mtoi anaweza take care of that mtoi na hatasikia akimchokesha. But sasa wewe vile umembeba 9 months, ndio tena anakuja kukua mzigo. Ah, it's not easy.
And then unaona niko na yeye sasa for long.
It's like it's a lifetime thing. It's do or die.
Inakupea pressure.
Inakupea tu stress. You feel like, mbona nilikuwa namzaa huyu mtu, si ningemtoa tu kama ningetumia P2 ama tu ningeachana na hizo story.
Ukae celibate.
Ukae hiyo celibate, ama tu uwe sister huko.
So from hizo experiences zote, mtu ako na ball sahii unaweza mpea advice gani?
Asipewe tu advice all over ati unafaa kufanya hii, ikifika hii sijui tembea, sijui fanya nini. Just do what you feel your body. If you feel like going to the gym, go. If you don't feel like, stay. Eat whatever you like. Usiambiwe ati ukikula ice cream mtoto atashikwa na pneumonia akiwa kwa tumbo. Kwani hiyo baridi itamfikia aje? Yes. Aende tu na pace yake, aende tu na pace yake na kuwe psychologically prepared, like I'm welcoming someone. Like ajaribu tu kuenda hizo classes. Like there's a book I was reading, like what you need to do after delivery: get your transport plan ready, get the meals ready, get someone to help you ready, na all the requirements that you'll need for the day.
Acha tu pause kidogo.
Okay.
Welcome back. Tuko hapa na Grace Boss aka
Mama Gift.
So tulikuwa tunaongea advice ya mtu mwenye ako na ball sahii. So unasema transport ikuwe ready.
Yeah, hiyo post sasa after delivery, transport, finances, food utakuwa unakula juu ziko different. You also need to check on yourself. Yeah, ndio upate nguvu haraka. It's not all about eating ati ndio upate strength. You can just do fruits and some juices. Yeah, and then beetroots za kukuongezea damu. Because now the weight, pia mi the weight ililetea a lot of issues because I went up to 86 kilos. My BMI does not support that. I'm supposed to be 65. Niko 86. Actually, I'm not overweight, I'm obese. So nilikuwa nikijaribu kusimama nasikia my heart is beating so fast, nasikia kizunguzungu. I went back to the hospital. I got a full hemogram. Nikaambiwa there's nothing wrong, your blood imerudi, as much as ni 10 10 si mbaya ati ile tunaweza leta alarm. But what I feel is the weight, eh? Because ukisikia heart iko na unasikia uchungu, heart ikipump blood, it means it's under a lot of pressure. So ndo maana I'm still struggling with weight loss. I'm from 86, now I'm 75. I'm looking at 65. Yes.
So tumekuwa tukiongea na Grace Boss, aka Grace Mumo, aka
Mama Gift.
So we've gone through her journey, vile ilikuwa. This show is proudly sponsored by Pregnant and Mom Baby Shop. Anything unataka ya watoi tuko nazo. Nilikuwa nimewaonyesha hizi warm rompers, different colors yenye unaweza taka. Just give us a call and tuta either ukuja kwa shop ama tuta deliver, whichever you prefer. And if you'd like also to be featured on the show, just send me a WhatsApp message. I'll reach out to you tupange vile kama tutakuja kwako ama utakuja tao hapa kwa shop, we do the interview.
Thank you so much.
Karibu sana.
This has been Pregnancy Chronicles episode 6. Thanks for watching.
Thank you. Bye.